Watuhumiwa wa kesi ya mauaji namba 21213 ya mwaka 2024 inayowakabili Hussein Kadali na wenzake sita imeendelea kutajwa na kuahirishwa katika mahakama ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma. Hussein Kadali anakabiliwa na tuhuma za mauaji ya wafanyabiashara wawili Marwa Masese Senso na John Masese Senso waliofariki kwa ajali ya gari iliyotokea kati ya Mbeya na Songea, ambapo gari lao lilionekana kupata ajali katika maeneo ya Madaba mkoani Ruvuma. Watuhumiwa hao walipopanda kizimbani, mahakama iliwataka upande wa mawakili wa serikali kueleza hatua ya upelelezi wa kesi hiyo ilipofikia. Ndipo upande wa mashtaka, mawakili wa serikali wamesema kuwa upelelezi bado haujakamilika, hivyo wameiomba mahakama ipange tarehe nyingine. Watuhumiwa wameiomba mahakama ifuatilie kwa kina kesi hiyo kwa kuwa mawakili wao wanaona nyuma ya hiyo kesi kuna jambo limejificha linalokwamisha kutokamilika kwa upelelezi kwa zaidi ya miaka miwili. Mtuhumiwa Hussein Kadali alinyosha mkono na kusema kuwa serikali ni yetu sote. Kauli ya mawakili wa serikali ya kusema waendelee kuvumilia wakiwa gerezani mpaka upelelezi utakapokamilika, huko ni kuumizana na maisha ya kutesana gerezani yamepitwa na wakati. Kadali ameendelea kusema kuwa mtuhumiwa mmoja Sara Fabian aliingia magereza akiwa mjamzito na sasa amejifungua mtoto ana zaidi ya mwezi mmoja. Kitoto kichanga nacho kinaishi gerezani. Kadali amehoji sababu ya kitoto kichanga kisichokuwa na hatia kuishi gerezani.
Kama wana kesi watupeleke mahakama kuu, lakini sio kutushikilia. Kwa hiyo jamani, tunaomba hii swala lifike mbali zaidi. Kwa mfano, kuna watu hapa wamefika hapa, wamekaa hapa muda mrefu mpaka wamejifungulia gerezani. Mtoto mchanga yuko kwa gerezani, lakini leo ukiwauliza kuambia bado upelelezi haujakamilika. Upelelezi gani unachukuliwa tangia 2023 mpaka leo? Si miaka mingi sana. Sasa kama namna hiyo, na sisi ni wachache, je, watu wengine walioko magerezani?
Mahakama imewataka upande wa mashtaka, mawakili wa serikali kuhakikisha kuwa wanakamilisha upelelezi kwa kuwa haki inayocheleweshwa ni sawa na haki iliyopotea. Kesi imeahirishwa mpaka Februari 25 kwa ajili ya kutajwa. Baada ya mahakama kwisha, kabla ya kurudishwa gerezani, watuhumiwa walitaka washike mlingoti wa bendera ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ishara ya kuiomba serikali kuu kutenda haki ili nao wapate haki zao. Polisi wanaowalinda walikataa.
Nishike ile bendera, mama ataniona. Mimi nina mwaka wa tatu magerezani, ninaumwa, miguu yote imekufa, BP, ninaumwa.
Sasa swali ile hairuhusiwi. Wewe tulia hata hapa hapa.
Ah, yani sikiliza nikwambie.
Kutoka kule
Naomba
Sawa.
bendera.
niongee nisikike kwa sababu
Sasa si umeongea pale kizimbani umesikika.
Hata hapo mheshimiwa sema
sawa nimeongea na hata mheshimiwa hakimu, lakini sasa utekelezaji wake hautekelezeki.
mheshimiwa pale amekusikia.
Si amekusikiliza.
Na
Tunaomba ifike swala letu, tunaomba lifike mwisho.
Sasa pale mheshimiwa amekusikia. Mheshimiwa.
Geofrey Nilahi, Songea.